Watu sahihi unahitaji kwenye maisha yako.
The right people, you need them in your life.
Kuna watu katika maisha yako hutakiwi kukutana nao mpaka unaondoka duniani.
There are people in your life you're not supposed to meet with them until you leave this world.
Sio watu sahihi.
They are not right people.
Mungu hakuandaa kwa ajili yako.
God did not prepare them for you.
Lakini kuna watu Mungu aliwaandaa kwa ajili ya maisha yako.
But there are people that God prepared for your life.
Yaani kuna wengine Mungu amewaandaa uwe karibu nao, wengine Mungu amewaandaa ukutane nao mara moja tu na historia imebadilika.
There are others God prepared that you be near them. Some you meet them once only, and your history has changed.
Sasa kila mtu uliyewahi kukutana naye kama aliumiza maisha yako, hakuwa mtu sahihi, ulikutana naye akasababisha jambo, akaharibu future yako.
Every person you've ever met with, if they hurt your life, they were not the right people. You met with them and they caused something and they destroyed your future.
Leo tunarudisha kila kilichopotea,
Today we're restoring everything that was lost. Amen.
kila kilichoharibika kinaenda kukaa sawa.
Whatever was destroyed is going to stay well.
Wengine ulikutana na marafiki wasio sahihi, washirikina, watu wa giza, waharibifu kwenye maisha.
Amen. Some you met with friends that are not right. The people of darkness, the people of darkness, the destroyers in your life.
Leo kila alichofanya juu yako kinaharibiwa.
Today, whatever they did over you is going to be destroyed. Amen.
Wote sema kinaharibiwa, kinaharibiwa.
It's going to be destroyed. It's going to be destroyed.
Nataka usimame juu uambie watu saba, utakutana na watu sahihi katika maisha kuanzia sasa. Watu saba. Pokea connection. Pokea connection. Pokea divine connection. Woo! Sema ayaya. Ninaona wanawake wakikutana na watu sahihi.
I see the women meeting the right people.
Ninaona wanaume wakikutana na watu sahihi.
I see the men meeting the right people.
Watu sahihi kibiashara, watu sahihi kazini, watu sahihi kiuchumi, watu sahihi kwa mafanikio.
The right people in business. The right people in work. The right people in finances. The right people in prosperity. Hallelujah.
Arise!
Amen.
Arise!
And shine.
Woo! Sema ayaya. Kaa kwenye kiti. Woo! Acha niongee.
Let me speak.
Kuna watu kwa ajili yako Mungu amewaweka.
There are people that God has placed for you.
Wengine watu sahihi kwako wako Amerika.
The right people for you, some are in America.
Wengine wako hapa hapa Tanzania.
Some of them are in Tanzania.
Wengine wako China.
Some are in China.
Lakini kwenye ramani ya maisha yako wamo.
With the map of your life, they are there. Amen.
Na leo hii tunapokanyaga mafuta ya upako,
And this month, as we step on the anointing oil,
kila kilichokuwa kinakupeshanisha na watu sahihi kinaenda kuondoka kwenye maisha yako.
whatever that was making you cross the right people is going to be removed from your life.
Na kila ramani ya maisha yako inaenda kukaa sawa.
And every map of your life is going to be straight.
Kuna njia lazima uzipite.
There's a way that you have to pass.
Kuna mahali lazima ukanyage.
There's a place where you have to step.
Kuna mahali lazima ukae.
There's a place where you have to stay.
Kuna mahali lazima uishi.
There's a place where you have to live.
Na kama mahali unaishi sio mahali sahihi, Mungu anaenda kukupeleka mahali sahihi.
And if the place where you live is not the right place, God is going to take you in the right place. Amen.
Sema amen. Mahali sahihi.
The right place.
Bwana alisema utakutana na watu sahihi.
God said, you meet with the right people.
Watu sahihi kiuchumi, watu sahihi kiroho, watu sahihi kibiashara, watu sahihi katika maisha ya huduma, watu sahihi katika maisha ya kazi, ndoa.
The right people in finances, the right people spiritually, the right people in business, the right people in the ministry, the right people in work life, in marriage.
Sema amen.
Amen.
Kwa marafiki zako unahitaji watu sahihi.
Your friends, you need right people.
Na kama umeoa au umeolewa, labda kulikuwa na shida, Mungu anaenda kurekebisha, kumweka huyo mume wako au mke wako awe mtu sahihi katika maisha yako.
If you're married or if there was a problem, God is going to put it straight, to put your husband to be the right person and your wife to be the right person.
Sema amen.